Shangazi yangu. Shangazi yangu mimi ashina mkono. Aya, mbona leo kinyonge sana? Kuna nini? Tena wala sijakuzoea kuwa hivyo. Yaani mnyonge kama umeonewa, na jinsi sura ilivyokuwa ndogo sasa. Yaani kama punje ya ufuta. Hii sio jambo la kawaida, sijakuzoea hivyo. Kuna nini?
Yaani we acha tu, bora umfadhili mbuzi, binadamu ana mauzi. Yaani namlisha, namstiri, alafu anataka kunipanda kichwani. Yaani safari hii anahama, namaanisha anahama.
Mungu nipe donda mimi niliuguza kuliko kupewa shangazi kama wewe. Tatizo lako shangazi, unapenda sana watoto wadogo wewe. Unatudhalilisha sisi wanao. Ona sasa, hivi yule kijeba kile, wewe kumuita kweli mume wako? Eh? Yaani sasa jinsi unavyomuita mume na alivyokuwa mdogo hata kiganjani hajai. Yule mtoto amezaliwa si namuona mimi mko wako mimi namuona yule. Wewe kumuita kweli mumeo? Eti kisa ni mlinzi wa kijiji. Kwa ulinzi gani aliokuwa nao? Yaani hiyo ulinzi ningepewa mimi nilinde kijiji, mbona ningewanyoosha? Sasa mwana kulitafuta ndio mwana kulipata.
We Kikachole, mbona una adabu? Yule ni mjomba wako, alafu umekaa tu hapa unamsema vibaya. Unavyomsema vibaya mimi unaniumiza.
Ukweli lazima useme. Mwaka huu kukonda lazima. Mbona kazi hii bado hujakonda?
Mtabiri, naomba ujaribu kuangalia ni nani atakuja kumiliki mali, kwa sababu kuna vitu sivielewi.
Mbogo, nilishindwa kuweza kukuambia kwa sababu nilihofia isije nikasababisha vita vya kifamilia, kitu ambacho hakitoleta taswira nzuri kwenye kazi yangu ya utabiri, lakini pia katika himaya yetu ambayo tupo nayo. Ngoja nikwambie ukweli mchungu, ni kwamba hautakuja kumiliki mali na mmiliki wa hizo mali ni Shilombe.
Sawa mtabiri, nimekuelewa, ila nitafanya kitu, lazima nifanye kitu.
Samahani sana dadangu, najua unifahamu, ila sidhani kama kuna umuhimu wa kunifahamu kwa sababu hakuna utakalolipunguza wala utakaloliongeza. Nikitaka nikwambie kitu kimoja, ujinga wenye faida ni bora sana kuliko ujanja wenye hasara.
Kakangu, mbona unazungumza vitu ambavyo mimi sikuelewi? Yaani unamaanisha nini?
Utanielewa tu. Hivyo muda mwingine nakupasa uwe mjinga ili kuweza kuepusha shari juu yako. Huwezi kuambiwa maana kama hujui maana. Mimi nilikuwa na hayo tu. Alamsiki.
Masubi, kila ninapokuambia yule kijana msichana yule aondoke hapa, wewe unamkingia sana kifua, kana kwamba hujui jambo lolote au mambo yanayotokea hapa kijijini kwamba yanasababishwa na yule msichana. Jumbe Masubi, yule msichana hafai kukaa hapa kijijini, anatuletea matatizo makubwa sana, ikiwamo mifugo yetu inakufa, watu wanakufa bila hata kueleweka, wanakufa ovyo ovyo. Sasa sisi watu wazima tunapozungumza tunakuwa na maana. Huyu msichana mpaka kufikia kesho jioni sitaki kumuona hapa, sitaki kumuona hapa kijijini. Na kama utabisha kuhusu hili, nakwambia kabisa Mama Subi, tusije tukaonana wabaya, wewe na yeye. Nitakachokifanya mimi sijui, tutakiona kesho hiyo hiyo.
Kama unavyonijua mimi Kitala, mwamba mwenye nguvu, nikipewa kazi lazima niifanye. Nilipewa kazi ya kukuua, lakini mpaka sasa hivi kwa sababu ya wema na huruma yangu ndio maana mpaka sasa uko hai.
Kitala, mbona unaongea maneno ambayo mimi sikuelewi? Yaani nimefanya nini mimi mpaka uniue? Na nani kakutuma uniue? Nimemkosea nini huyo mtu mpaka kutume kuja kuniua?
Usijali, kama kukuua ningekuwa tayari nishakuua, ila kwa usalama wako wewe na kwa faida zangu mimi mwenyewe, na ndio maana mpaka sasa hivi uko hai. Kwa usalama wako unatakiwa kufuata kila kitu nitakachokuambia.
Sawa, nimekuelewa. Haya Kitala, naomba niambie kazi niliokupa mpaka sasa hivi umefikia wapi?
Labda nikuulize wewe, tulivyoahidiana umeshavikamilisha? Kama unavyonijua mimi nikipewa kazi lazima niifanye.
Kuhusu mzigo wako, naomba usubirie ndani ya hizi siku mbili tatu utakuwa tayari ushakamilisha.
Wewe nakupa masaa machache uwe umekamilisha mzigo wangu, maana unajua kazi yako ilivyokuwa ngumu. Nadhani unanielewa vizuri mimi kama Kitala. Huwa sitaki masiala kabisa kwenye mambo yangu. Nimeshakufanyia kazi, nipe mzigo wangu tumalizane. Na endapo utaenda tofauti na tulivyokubaliana na wewe.
Sawa, lakini Kitala, nitajihakikishia vipi kama wewe mtu tayari ushamuua?
Nifuate.
Nafikiri ushajiridhisha sasa. Kilichobaki ni mzigo wangu hapo.
Kweli nimeamini kwenye kazi yako hiyo haunaga utani. Umefanya kazi yangu kama nilivyoitaka. Kilichobaki hapa ni kukupa mzigo wako tu.
Sawa, mnanifukuza hapa kijijini, nitaondoka, ila wakawa watambue kuwa mimi sio chanzo cha matatizo yote haya yanayotokea hapa kijijini, ila chanzo cha matatizo haya yote ni Mzee Ngatunga na wajukuu zake. Na kilichokuwa kinanifanya mimi nimtafute Mzee Ngatunga, yeye ni chanzo cha kifo cha mama yangu, na nilikuwa namtafuta ili nilipize kisasi. Na mimi sio binti mgeni hapa kijijini, nilizaliwa hapa kijijini, ila mjomba wangu alinichukua kipindi nipo mtoto akanipeleka mjini, na nilimsikia mjomba ananiambia kuwa kipindi nipo mdogo walikuwa wananiita Ndumbila. Hata kama nitaondoka hapa kijijini haitakuwa suluhisho ya matatizo yote kuisha, maana mimi sio chanzo cha matatizo yanayotokea hapa kijijini, na nikiondoka bado matatizo yataendelea tu, kwa sababu bado mzizi wa matatizo yote upo hapa kijijini, ni Mzee Ngatunga na wajukuu zake.
We Duma, nini kinachokukimbiza?
Mjumbe Mama Subi, nimemwona kwa macho yangu mawili ni mjukuu wa Mzee Ngatunga. Masikio anavuta ni maiti kwenye shamba la Mzee Makongoro. Naona hatari hapa kijijini kwetu, mimi naogopa.
Yeah.